Ni yapi matokeo ya mkutano wenye utata wa Trump na Putin? Hatimaye, baada ya kusubiri kwa muda mrefu na uvumi kuhusu mkutano kati ya marais Donald Trump wa Marekani na Vladimir Putin wa Russia kuhusu vita vya Ukraine, mkutano huu hatimaye ulifanyika Ijumaa Agosti 15 huko Alaska. Kumekuwa na mengi sana ambayo yanazungumzwa juu ya mkutano huu. Na nikwambie, mkutano huu bila shaka uliambatana na mbwembwe na vioja vingi vya nguvu vya kumkaribisha Trump, kama vile kuruka ndege za vita aina B-2 kwenye eneo la mkutano katika uwanja wa ndege wa Elmendorf Richardson kwenye mji wa Anchorage. Baada ya mkutano huu uliodumu kwa takriban saa 3, marais wa Marekani na Russia walishiriki kwenye mkutano na waandishi wa habari. Baada ya mazungumzo na Vladimir Putin, Donald Trump alisema mkutano huo ulikuwa na tija, ambapo wahusika walikubaliana juu ya mambo mengi na kwamba ni machache tu ambayo hayakujadiliwa. Rais Vladimir Putin pia alitathmini mazungumzo ya saa 3 na mwenzake wa Marekani huko Alaska kuwa yenye tija na manufaa na kusema utatuzi wa mzozo wa Ukraine ni moja ya masuala makuu yaliyojadiliwa katika mkutano na Trump. Rais wa Russia pia alisema wanatazamia kwa Kiev na miji mikuu ya Ulaya itaelewa haya yote kwa njia ya kujenga na haitaweka vikwazo vyovyote wala kufanya juhudi za kuvuruga maendeleo yaliyopatikana kwa uchochezi au njama za nyuma ya pazia. Inaonekana kwamba Trump, ambaye tangu mwanzo wa urais wake amekuwa akidai kwamba anaweza kumaliza vita vya Ukraine katika siku moja, ameshindwa vibaya katika uwanja huo, ambapo sasa mkutano wake na Putin katika jimbo la Alaska umekuwa hatua ya mabadiliko na njia ya kuokoa ahadi yake hiyo. Kwa sababu hii, Trump alikuwa ametangaza wazi kabla ya mkutano huo kwamba angeondoka mkutanoni ikiwa haungekwenda kama alivyotarajia. Hata hivyo, baada ya mkutano wa saa 3 na Putin, ameonekana kuridhika. Kwa upande mwingine, mkutano huu umekuwa na mafanikio mengi kwa Putin. Kwanza kabisa ni kwamba baada ya muda mrefu amesafiri kwenda Marekani licha ya hati ya kimataifa kukamatwa kwake iliyotolewa na mahakama ya kimataifa jinai ICC, na hili linachukuliwa kuwa ni kutambuliwa rasmi nafasi yake ya madaraka na viongozi wa Washington. Kwa upande mwingine, Marekani imechelewesha baadhi ya vikwazo dhidi ya Russia na inapanga kufuta vingine, ambapo ni mafanikio mengine kwa Moscow. Muhimu zaidi ni kwamba ushahidi unaonyesha kuwa Trump anakusudia kumaliza vita vya Ukraine kwa kuipa Russia sehemu ya Ukraine, hasa eneo la Donbas ambalo linajumuisha Luhansk na Donetsk, ambalo kwa hakika litakuwa pigo kubwa kwa Kiev baada ya miaka 4 ya vita. Wakati huo huo, vyombo vya habari na baadhi ya wanasiasa wa nchi za magharibi wamefuatilia kwa makini mkutano wa marais wa Marekani na Russia, wakisema Trump amemkaribisha Putin kwa zulia jekundu kwa ajili ya kumbembeleza au kubembeleza afikiane naye katika baadhi ya mambo. Kuhusiana na hilo, John Bolton, mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa Marekani, amesema Vladimir Putin ndiye mshindi wa wazi wa mkutano huo. Suala muhimu ni mtazamo wa Ukraine na nchi za Ulaya juu ya mkutano huu, na kama ilivyotarajiwa, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekosoa vikali mkutano huo. Suala muhimu ni mtazamo wa Ukraine na nchi za Ulaya juu ya mkutano huu, na kama ilivyotarajiwa, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekosoa vikali mkutano huo na matokeo yake. Amesema Vladimir Putin alishiriki katika mkutano huo akiwa na malengo matatu makuu na akafanikiwa kuyafikia yote. Amesema Putin alihitajia picha moja tu ya mkutano wake na Trump. Picha hii ilimtosha kufaidika kisiasa. Zelensky pia amedai kwamba Putin alikuwa anatafuta njia ya kujitoa katika hali ya kutengwa na kupata uhalali wa kimataifa, ambapo mkutano wake na rais wa Marekani umempa fursa hiyo. Akizungumzia vitisho vya Trump vya kuweka vikwazo vikali dhidi ya Putin, ameweza kuahirisha vikwazo ambavyo ni vizito sana na tunasubiri kwa hamu utekelezaji wake. Tahadhari zinazoweza kuonekana baadaye kutokana na mkutano wa Trump na Putin juu ya vita vya Ukraine zinaweza kuorodheshwa. Moja ni kuongezeka kwa mashinikizo ya kusitisha mapigano kutoka kwa Marekani. Kuhusu suala hili, Trump ametoa wito wa kusitishwa vita mara moja na akapendekeza mkutano wa pande tatu na Zelensky. Msimamo huu unaweza kuongeza mashinikizo ya kimataifa kwa Russia na Ukraine ili ziketi kwenye meza mazungumzo ya kumaliza vita. Mbili, mabadiliko katika msimamo wa Marekani. Kuna uwezekano kwamba sera ya Marekani kuhusu Ukraine itabadilika kutoka usaidizi mkubwa wa kijeshi hadi kuzingatia mazungumzo na makubaliano, mabadiliko ambayo yanaweza kuathiri uwiano wa nguvu katika uwanja wa vita. Tatu, kujaribu kufikia makubaliano kuhusu ardhi. Inasemekana kwamba wakati wa mkutano majadiliano yalitolewa kuhusu maeneo yanayodhibitiwa na Russia nchini Ukraine, lakini hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Mazungumzo hayo yanaweza kuwa msingi wa makubaliano ambayo yataweza kukidhi sehemu ya ardhi ya Ukraine au kukabidhi sehemu ya ardhi ya Ukraine kwa Russia, ambayo bila shaka yataambatana na hisia kali kutoka Umoja wa Ulaya na Ukraine. Nne, kuongezeka mvutano kati ya nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya kama Ujerumani na Ufaransa Zinapinga makubaliano yoyote ambayo yatabadilisha mipaka ya nchi. Iwapo Marekani itafikia makubaliano na Russia katika uwanja huo, huenda kaibua nyufa katika muungano wa Magharibi dhidi ya Russia. Kwa ujumla, mkutano wa Trump na Putin huko Alaska zaidi ulikuwa aina fulani ya kuanzisha upya mahusiano ya Marekani na Russia kuliko kufikia makubaliano yenye tija ya mwisho. Kwa kuzingatia anga ya kimataifa, mkutano huu unaweza kuwa utangulizi wa mazungumzo mazito zaidi katika siku zijazo. Mkutano huu bado haujakuwa na tahadhari za moja kwa moja na za haraka katika vita vya Ukraine, lakini kama ishara muhimu ya kisiasa unaweza kubadilisha mkondo wa siku zijazo. Ikiwa mazungumzo yataendelea na Trump kuchukua nafasi ya mpatanishi, kuna uwezekano wa kumalizika vita kupitia suluhu ya kidiplomasia na bila shaka kwa kugharamika pande husika. Sasa pia nikwambie, Rais Donald Trump wa Marekani, yeye kumbuka, anataka mazungumzo ya pande tatu baina yake na Putin na Zelensky yafanyike Agosti 22. Kufuatia mkutano aliofanya na Rais Putin wa Russia huko Alaska, Trump aliwaambia viongozi wa Ulaya katika mazungumzo aliyofanya nao kwa njia ya simu kwamba anataka kupanga mkutano na Putin na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump amepanga kukutana na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu na amewalika viongozi wa Ulaya pia kuhudhuria mazungumzo hayo. Putin bado hajathibitisha hadharani kwamba atashiriki kwenye mkutano huo unaopendekezwa. Trump na Putin wao walikutana na kufanya mazungumzo Alaska siku ya Ijumaa, ukiwa ni mkutano wa kwanza wa ana kwa ana kati ya viongozi hao wawili tangu Russia ilipoivamia kijeshi Ukraine Februari 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.